Filamu yetu inaanza, tunamuona bidada fulani akiwa anaamka hapa. Na huyu bidada bwana alikuwa anajulikana kwa jina la Jasmine. Ni bidada ambaye alikuwa ni mrembo sana unaambiwa. Sasa tukija upande wa pili tunamuona huyu jamaa anaitwa Nathan. Alikuwa kwenye gari huku akiwa anaongea na simu na alikuwa anawahi kazini. Ghafla mbele akatokea mdada fulani ambaye alikuwa anafanya mazoezi. Yaani unaambiwa bado kidogo tu jamaa mgonge yani. Sasa bahati ikawa ni njema tu ya kumgonga, lakini yule bibi bwana alishtuka sana unaambiwa. Jamaa akatoka kwenye gari na kumuuliza, "Da, samahani sana dada yangu, vipi? Haujaumia?" "Hapana, nipo sawa tu, nipo sawa, asante." Sasa bibi kwa ule mshtuko bwana akazimia bwana. Mwamba ikabidi amchukue na kumweka kwenye gari. Basi mwamba baada ya kumpeleka hospitalini bwana akapatiwa matibabu bibie. Baada ya pale bwana Nathan akampeleka yule bibie mpaka anapoishi bwana. Bibie akamkaribisha mwamba hapa. Kisha baada ya pale mwamba akamwambia, bwana, samahani sana kwa kilichotokea. Usijali, najua ni ajali tu. Najua haukupenda itokee. Basi asante sana. Okay sawa, acha mimi niwahi kazini. Ubaki salama. Usijali, unaruhusiwa kuja kuniangalia, niko free tu. Basi sawa, haina shida, nitakuwa nakuja kukuangalia. Kwa jina naitwa Jasmine. Unaambia mshikaji alishika ile mkono lakini hakuongea chochote yani. Jamani, mbona kimya au hutaki nijue jina lako? Naitwa Nathan, unaweza kuniita Nithiu. Baada ya pale mwamba akaondoka bwana. Bidada anaonekana kama vile amevutiwa na huyu jamaa. Da, noma sana unaambiwa. Sasa mwamba anafika kazini bwana, jamaa yake anamfuata na kumuuliza, da, bwana vipi, mbona leo umechelewa sana kazini? Shida ni nini? Da, mwanangu huwezi amini, leo nilikuwa na kimeo. Yaani bado kidogo tu niue mtu barabarani yani. Ila ninachoshukuru kwamba nimeweza kuisolve ile kesi. Da, kaka pole sana ise. Okay kaka, haina noma, kuna kimeo kifuate sehemu fulani bwana, maana naona simu ishaingia hapa. Tutasomana baadaye. Sasa tukija upande wa pili huku tunamuona Jasmine akiwa na rafiki yake aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ada. Akamuelezea kilichotokea asubuhi wakati anaenda kufanya mazoezi. Hivi shoga yangu una akili kweli wewe? Yaani unamchukua mgeni usiyomjua na unamkaribisha nyumbani kwako? Hapana, wewe hujanielewa. Huyu jamaa bwana haonekani kama vile ni mtu mbaya. Huyu jamaa anaonekana ni nice guy, yani mtu mzuri sana. Na ndio maana nikamleta nyumbani. Wewe shoga yangu wewe, haya mimi nakuangalia, tutajua mwenyewe. Sasa leo Nathan akiwa ofisini bwana, akaja umama bwana. Na huyu mama ndio bosi wa kampuni. Baada ya pale akamtambulisha yule mrembo kwa Jonathan. Ah, Jonathan, huyu mrembo bwana anajihusisha na mambo ya modeling. Nimeona nafaa kabisa kutangaza biashara zetu hasa katika mitandao ya kijamii. Jasmine, karibu sana, huyu ndio bosi wako kuanzia leo. Nathan, hakikisha unamuelekeza vizuri kazi ya kufanya. Haina shida mkuu. Baada ya pale bosi akaondoka zake. Baada ya bosi kuondoka bwana, kila mtu akawa anamwangalia mwenzio yani. Na kila mmoja akawa anamshangaa mwenzio, kwani watu hawa sio mara ya kwanza kuonana. Unaambia stories zikawa nyingi pale. Da, unaonekana umependeza kweli yani, kumbe unapendezaga hivi. Asante. Vipi hali yako inaendeleaje? Ah, mimi niko poa tu. Baada ya pale bibi akamuuliza mshikaji kwamba uliahidi kwamba utakuja, mbona haukuja? Lakini mwamba akamwambia kwamba hapana, nilikuja ila nilipotea. Mitaa ya kwenu ilinichanganya kidogo, nilipotea njia bwana. Sasa baada ya pale jamaa akamskoti bibi mpaka nyumbani. Leo ilikuwa furaha sana kuonana na binti mrembo kama wewe. Ah jamani Jonathan, asante. Sio kwa misifa hiyo. Hapana, wewe ni mzuri bwana. Asante sana. Na kwa sasa hivi njia nimeshaielewa, kwa hiyo siwezi kupotea tena. Baada hapo bibi akashuka kwenye gari. Unaambia mshikaji muda wote alikuwa anatabasamu tu. Da, mchizi ashamuelewa mtoto ujue. Sasa mwamba kufika nyumbani bwana, akawa yuko na laptop, akawa anakagua zile picha za bibie ili kwa ajili ya ile kazi aliyopewa na bosi wake. Sasa leo bibie asubuhi na mapema asikia mlango unagongwa. Ile kwenda kufungua mlango bwana, anamkuta ni Jonathan. Bibi alishangaa sana unaambiwa. Wewe vipi, unafanya nini hapa? Ah, naona nimekusurprise eti. Nilikuwa naelekea kazini nikaona sio mbaya kukupitia, twende wote. Kunipitia kivipi? Mbona kunipa taarifa sasa kama unakuja? Okay, samahani sana kama nitakuwa nimekosea, lakini ilikuwa sio kwa nia mbaya. Kwani kuna tatizo? Unaambia bibi alimmandi mwamba kinyama na kumpa sheria zake. Du, noma sana ise. Kwa hiyo mchizi kama akija kwake lazima atoe taarifa ndo anakuja, sio anakuja kuja tu yani. Baada ya pale bwana bibi akamfukuza mshikaji yani. Mwamba hakuamini. Okay, poa, haina noma. Samahani sana, mwamba akaondoka zake. Cha ajabu baadaye mwamba akiwa kazini bibi akamfuata bwana. Baada ya pale akamwambia mshikaji kwamba amsamehe kwa kilichotokea asubuhi, kwani alikuwa hana nia mbaya kumjibu vile, alikuwa hayupo katika hali nzuri. Basi bwana, baada ya mwamba kusikia vile bwana akamuelewa bibie. Leo bibie bwana akiwa na rafiki yake walikuwa wamekuja hapa supermarket. Jasmine akamwambia rafiki yake kwamba yaani shoga yangu mimi hata sielewi yani. Una shida gani shoga yangu? Kuna nini tena? Yaani siku hizi Jonathan hata simuelewi yani. Yaani siku hizi amekuwa busy, hana mpango kabisa na mimi yani. Sijui hata nimemkwaza kitu gani yani. Yaani unanishangaza sana. Yaani unachanganyikiwa na mtu ambaye ni mgeni, mtu ambaye hata bado hujamjua vizuri. Shoga yangu mbona unanitia aibu? Hebu tuondoke, achana na huo upuuzi. Sasa siku ya leo Jasmine alikuwa location, alikuwa anashuti tangazo. Sasa baada ya muda bwana akamwona Nathan, ikabidi amfuate. Lakini cha ajabu bwana mwamba akamkataa bibie bwana. Mwamba akaingia kwenye gari yake kisha akaondoka. Da, bibie alijisikia vibaya sana unaambiwa, lakini akapotezea tu. Sasa baada ya kazi bibi anarudi nyumbani hapa. Alikuwa amechoka kinyama unaambiwa. Alipofika kwenye kochi hapa ikabidi apumzike kidogo. Mara ghafla muda kidogo adaa huyo. Da, bibi alishtuka kinyama unaambiwa. Eh, shoga yangu vipi? Mbona unashtuka? Ah, Mungu wangu. Jamani, mbona tunatishana?
Umekuja saa ngapi hapa? Ah, mbona nimekuja muda tu, nyumbani hakuna umeme na ndio maana nimekuja nyumbani kwako hapa. Tabia mbaya, wewe unapiga simu sasa. Shoga yangu nimepiga simu sana lakini ukawa hauokoti. Ah, kweli nimekumbuka niweka simu silence. Nilikuwa sitaki usumbufu wakati na shuti tangazo. Alafu shoga yangu nimekumbuka. Yaani katika siku ambayo nimeumia ndio leo aisee. Da, yule jamaa alichonifanyia. Yaani leo wakati niko location nilipokuwa na shuti tangazo, nikajaribu kumfuata Nathan ili nimuombe msamaha kama kuna kitu nimemuuzi, anisamehe yaishe. Lakini huwezi amini shoga yangu, jamaa alinikataa yani. Yaani kwanza mimi nakushangaa yule jamaa unavyomng'ang'ania. Kwa sababu mtu mwenyewe ni mgeni, hujamjua vizuri. Lakini nashangaa amekaa kichwani mwako. Yaani mimi nashindwa hata kukuelewa shoga yangu. Mara ghafla muda ule ule bwana, mtu akawa anagonga mlango. Ikabidi Jasmine aende kufungua mlango. Sasa vile anafungua nashangaa kumuona ni Nathan bwana. Da, bibi alishangaa sana. Ah, samahani kwa kuja nyumbani kwako muda kama huu, lakini nimekupigia simu sana nashangaa uokoti. Vipi, kuna tatizo? Ah, samahani sana, simu ilikuwa kwenye begi na ndio maana sijaisikia. Basi baada ya pale mwamba akamwambia bibi kwamba wakati anafanya tangazo aliondoka na kwenda kutafuta chakula. Baadaye niliporudi nikakuta haupo, umeondoka. Na ndio maana akaamua kufunga safari kuja kumletea hichi chakula. Da, bibi alifurahi kuona vile ese. Baada ya pale akamtambulisha mshikaji kwa rafiki yake. Basi baada ya pale adai ikabidi waapishe waongee. Akaelekea zake chumbani. Da, unaambiwa baada ya pale zikawa story nyingi sana unaambiwa. Baada ya muda kwenda bwana, ikabidi mshikaji amwage bibie na kumwambia bibie kwamba tutaonana siku nyingine. Baada ya pale mchizi akaondoka. Sasa baada ya mwamba kuondoka bwana, da akarudi sebleni pale. Yaani shoga yangu huwezi kuamini nimeenjoy sana hii kampani ya mshikaji yani. Yaani sasa hivi moyo wangu una amani tele yani. Hivi unahisi ni nini yani? Ila jamani ni mzuri. We ushindwe. Sasa leo kazini bwana ilikuwa ni siku ya kusherehekea kidogo. Baada ya bibi kumaliza kazi yake ile, wakawa wanamuaga hapa. Bibi akawa anatoa speech ndogo pale. Sasa yule rafiki yake Nathan akashangia mada, lakini akawa anamsifia sana bibi yani. Ah, nimependa kazi yako kwa vizuri sana. Ah, jamani asante. Nathan akamwangalia mshikaji kwa jicho fulani hivi. Ah, ingekuwa vyema ukaniachia namba yako ya simu, huenda tukafanya kazi nyingine. Hilo tu, wala hata usijali. Bibi akatabasamu pale. Ndio unaambia bwana pale pale Nathan akaingiwa na wivu bwana. Yaani akaanza kuongea vitu ambavyo hata havieleweki yani. Ikabidi bosi apotezee tu. Baada ya pale akaondoka zake. Na mchizi naye akaona mambo yasiyo mengi, bora aondoke zake tu, akawaaga pale. Baada ya pale bwana Nathan akamwomba bibie kwamba anamwomba usiku wa leo amtoe dina. Bibie akatabasamu kisha akakubali. Ilipofika usiku, Jasmine kule akamtembelea mshikaji nyumbani kwake. Bibi alikuwa msafi sana alafu amependeza kinyama unaambiwa. Mwamba alikuwa anampimia bibie tu kwa mbali yani. Bidada alimsifia mshikaji kwa kumpikia chakula kizuri sana. Sasa baada ya kupata dina, basi bibi akamwaga mchizi kama anaondoka. Muda ulikuwa umeenda sana unaambiwa. Ina maana mshikaji kamwacha bibi aondoke? Eh bwana, huyu jamaa domozege yani. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba huyu mshikaji bwana huwa hahudhuriagi vikao vya wanaume. Yaani mtoto amekuja kimauaji lakini mchizi kamwachia bibi aondoke hivi hivi yani. Da, mchizi alikuwa mzembe sana unaambiwa. Mtoto ananukia, unamwachaje aondoke kizembe? Da, huu ni ufwala. Kuna ufala afu na ufwala. Da, jamaa ameniangusha kweli yani. Basi usiku ule bibi akarudi nyumbani bwana. Alikuwa ameboeka, ikabidi aende kuchukua kinywaji achangamshe akili kidogo. Sasa wakati anarudi alishtuka sana baada ya kumuona huyu jamaa. Hey, jamani, umeingia saa ngapi hapa? Vipi mama, uko poa? Ah, umenitisha. Oh, samahani mama. Ah, jamani karibu. Baada ya pale bibi akamkumbatia mshikaji. Sasa huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa anaitwa Cole na ndio mpenzi wa Jasmine. Alikuwa amesafiri kikazi na hapa amerudi nyumbani, lakini alikuja bila taarifa. Bibi akawa anashangaa pale, lakini akapotezea. Asubuhi na mapema bwana Nathan akaenda nyumbani kwa Jasmine na alikuwa amebeba maua na zawadi mbalimbali kwa ajili ya bibie. Baada ya kufika mlangoni akajiweka fresh kisha akagonga mlango. Mara ghafla baada ya muda bwana anakuja huyu mwamba bwana. Kidali yani. Mchizi akamkaribisha ndani. Nathan akashusha pumzi kidogo alafu akasikilizia. Baada ya muda kidogo bibie naye huyo akatoka. Da, mwamba kuamini alichokiona isee. Baada ya pale mchizi akasema kwamba samahani, itakuwa nimekosea nyumba, akaondoka zake. Mwamba akajiuliza huyu jamaa vipi? Wewe unamjua huyu jamaa? Ah, mimi hata simjui. Bibi akamkataa mshikaji pale pale unaambiwa. Da, mshikaji aliumia sana isee. Kufika nyumbani akawa anawaza tu yani. Yaani muda wote ni mawazo tu. Jamaa akajiwazia kwamba ina maana kumbe binti alikuwa na mahusiano na hakuwahi kuniambia. Da, mchizi aliumia sana kile kitendo yani. Basi akahifadhi kisasi moyoni yani. Tukija upande wa pili tunamuona Jasmine akiwa hana raha kabisa yani. Kwani nafsi inamsuta baada ya kumkataa mshikaji yani. Anahisi kabisa amemkosea mshikaji kwa kiasi kikubwa sana. Kweli baada ya kumuona bibi hana furaha ikabidi amfuate amuulize, vipi una shida gani? Mbona umepoa sana? Hapana, nipo sawa kipenzi changu. Naangalia tu movie hapa. Bibi alijaribu kumzuga tu mshikaji ili asielewe chochote yani. Mwamba ikabidi akaushe. Sasa baada ya wiki kupita bwana, bidada akaja kumtembelea Nathan. Mwamba akamkaribisha, karibu ndani, karibu ukae. Sasa baada ya pale Jasmine aliongea kwamba alijaribu sana kumtafuta mshikaji lakini akawa hampati, kwenye simu hampati, ofisini hampati, ndio akaamua bora amtembelee nyumbani, labda kuna tatizo.
Lakini mwamba akamwambia kwamba hakuna shida, nilijipa likizo kidogo kwa ajili ya kuweka akili yangu sawa. Baada ya muda mchizi akaamua kurusha nyavu kwa bibie, lakini bibie akamwambia kwamba mimi napenda tuwe marafiki tu, mimi na mpenzi, kwa hiyo siwezi kuwa na wapenzi wawili, na mimi nakuchukulia kama kaka yangu, kwani hata hivyo nafanana na marehemu kaka yangu sana. Mwamba alichoka aisee. Acha ujinga bwana, mimi sio kaka yako, mimi nakupenda kwa mapenzi ya kweli, naomba unikubalie. Hapana, mimi siwezi kufanya hivyo bwana, mimi nataka tuwe marafiki tu. Unaambia mshikaji alijieleza kinyama yani mpaka bibi akaanza kulainika bwana. Mwamba akafosi kisi pale. Sasa baada ya muda bwana, bibi akaona hapana, mimi siwezi kufanya hivyo. Bibi Chapa akainuka pale pale akawa anaelekea mlangoni kuondoka. Mwamba akasema hata hapana, mzuka ushampanda utamwambia nini tena? Mchizi akamfosi bibie tena kwa mara nyingine. Makisi akaanza pale. Yaani unaambia bibi alilegea kidogo mikunjo ianze. No bana, siwezi. Bibi akashtuka kabidi asepe bwana. Da, bibi ameondoka, mchizi anajilaumu tu. Da, yaani unaambia mwamba haelewi, mzuka ushampanda. Bidada anafika nyumbani bwana haelewi. Kolo akamfuata, vipi mbona uko hivyo? Unaambia bibi hakutaka maelezo wala nini, akamvuta mshikaji, akaanza kujipimia pale. Akamvuta mshikaji mpaka chumbani, unaambiwa. Kachumbari flavor akachezeka pale. Bibi aliondoka na upuru kutoka kwa mshikaji kule. Sasa kesho yake asubuhi mwamba akawa anaondoka. Mchizi anasafiri tena kikazi. Yaani huyu mwamba sio mtu wa kutulia nyumbani kabisa. Yaani mshikaji kazi zake bwana ni za kutoka toka, ni sio za kutulia. Kwa hiyo hapa alikuwa anamwaga mpenzi wake. Lakini safari hii akamwahidi kwamba hatochelewa atawahi kurudi. Sasa wakati tukio lile linaendelea, kunaonekana kuna mtu fulani anamfuatilia bibie. Yupo kwenye gari anamwangalia kwa mbali tu. Sijajua ni nani bado, tutajua mbeleni huko. Sasa baada ya yule mshikaji kuondoka, muda ule ule bwana gari ikasogea mpaka pale getini pale. Muda kidogo akashuka mshikaji. Kuja kumcheki bwana alikuwa ni Nathan. Na huenda aliyekuwa anafuatilia mida ile bwana alikuwa ni Nathan. Baada ya pale mchizi akaelekea mpaka ndani. Huku ndani Jasmine akasikia mtu anagonga mlango. Anakwenda kufungua mlango, kumbe ni Nathan ndio alikuwa anagonga mlango. Akamzingua kidogo pale. Ni wewe umekuja kufanya nini? Mpenzi wangu ametoka ameenda kununua vitu, akikukuta hapa si balaa. Hebu naomba uondoke bwana. Najua ameondoka, nimemwona na hawezi kurudi sasa hivi. Ila tu nikuambie kitu kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya lengo hili moja tu. Nimekuja kukuomba msamaha kwa yale yaliyotokea. Naomba nisamehe, lakini kiukweli nataka niongee moyoni. Mimi kiukweli nakupenda sana wewe, na mimi sihitaji tu marafiki tu, nahitaji tu zaidi ya marafiki. Naelewa uko na mpenzi, lakini ndio nishakupenda mama. Naomba nifikirie, naomba nielewe. Jasmine, elewa kabisa, sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Naumia unapokuwa mbali na mimi. Da, mshikaji aliongea sana ujue. Yote hayo ni kutaka ukaribu wa bibie. Mpaka bibie taratibu akaanza kumuonea huruma mshikaji yani. Unaambia mshikaji alikuwa na saundi. We noma sana isee. Sidhani kama bibie atachomoka hapa. Basi nipe muda nitakufikiria, ngoja nikakuletee kinywaji. Bwana. Noma sana mzee baba. Huenda mshikaji akafanikiwa kuingoa hii pisi ujue. Mtoto ana nundu, mtoto ana nyama. Hainaga ushemeji aisee. Watu wanacheza nayo tu. Haya mambo kujifanya uko busy na kazi, au sijui na mkeo umemwacha mbali huko. Ndio inatokea mambo kama haya. Kuna mijitu kama hii, yani ipo tu ni kwa ajili ya kuharibu ndoa za watu yani. Huenda kama mtoto wake akiwa hana mpango naye, lakini mtoto anapigwa sound mpaka mwenyewe ukisikia unaona da, yani hata kama ingekuwa ni wewe utaingia mkenge tu. Sasa leo shoga yake akaja kumlaumu sana rafiki yake hapa kwa maamuzi aliyotoa kuhusu mshikaji yani. Yaani wewe shoga yangu una akili kabisa. Yaani yule mshikaji umemkaribisha tena humu ndani, eti anataka muwe marafiki. Kuna urafiki gani kati ya mwanaume na mwanamke? Yaani wewe shoga yangu unaharibu mapenzi yako. Na koli siku akija gundua hili swala, shoga yangu mimi simo. Ada shoga yangu, hebu sikia. Huyu jamaa alinikosea na akaja kuniomba msamaha na nimemsamehe. Shida iko wapi? Si tunakuwa marafiki tu jamani. Yaani mimi nahisi kabisa wewe umechanganyikiwa. Mimi huyu jamaa simwamini kabisa. Hebu jaribu kufikiria, alafu angalia, alafu changanua mambo. Yaani wewe ndio hujamuelewa, yule mshikaji yuko poa tu, hana shida yoyote. Haya. Usiku bibi akiwa anajiandaa kulala, akawa anafunga milango. Lakini cha ajabu bwana, akahisi kama kuna mtu alikuwa anamchungulia dirishani hivi, aliogopa sana unaambiwa. Kadri siku zinavyoongezeka, ukaribu kati ya Nathan na Jasmine ukawa unazidi kuongezeka. Unaambia mshikaji alikuwa anamkia sana bibia. Bibia alikuwa anaenjoy sana kampani ya mshikaji, kwani mwamba alikuwa anamsaidia sana vitu vingi yani. Sasa mshikaji akiwa kazini anashangaa bibi anampigia simu. Na bibi alikuwa analalamika kwamba alikuwa ametoka, lakini cha ajabu anarudi anashangaa mlango wake uko wazi. Sasa kile kitu kilimtisha bibie, ikabidi ampigie mshikaji simu. Mwamba ikabidi atoke kazini kwenda kumfuata bibie. Baada ya kufika nyumbani kwa bibie, bibie ndo akamuelezea hali halisi yani. Yaani mimi naogopa hata usiku silali yani. Sijui nani ananichunguza na sijui anataka nini kwangu au sijui ni majambazi. Bwana tupige simu polisi. Hapana, haina haja kupiga simu polisi. Hebu ngoja nikaangalie kuna nini. Mwamba akamtuliza bibie pale. Baada ya pale mchizi akaelekea mpaka ndani. Baada ya muda akatoka akamwambia kwamba mbona hakuna mtu ndani humu? Unaogopa tu. Labda ulijisahau mwenyewe kufunga mlango wakati unaondoka. Mimi nilifunga mlango nakumbuka kabisa nilifunga, inakuwaje? Kuna mtu ameingia tu. Sikia mama, usijali, hakuna shida yoyote.
Basi mwamba akampoza poza bibie pale akaelewa. Wewe nenda ndani kapumzike. Bibie leo nyumbani kwake ikabidi ategeshe kamera ili aweze kumkamata mtu ambaye anamfuatilia. Dae bwana, hii sasa ni noma. Bibie anajiona mjanja, kumbe watu washamuona kitambo tu. Watu wanamwangalia tu anavyohangaika pale. Sasa swali ni hivi, huyu ni nani ambaye anamfuatilia bibie? Bado tujamjua, tutamjua mbeleni huko. Sasa katika huu mtaa bwana, kuna mwamba fulani kibonge. Alikuwa ni mwamba fulani pisi kinyama. Alikuwa leo yupo na akina Jasmine hapa na walikuwa wanapiga story, kwani pia alikuwa ni jirani yao. Unaambia huyu jamaa alikuwa na vituko kinyama. Sasa wakati anapiga story bwana mule ndani, kumbe Nathan naye muda ule bwana yupo kwa mbali kwa pembeni anawachora tu. Unaambia mwamba wivu ulimjaa kichizi yani. Sasa bibi bwana leo usiku bwana yuko peke yake chumbani yani. Baada ya kunywa mtungi bwana da zikampanda pale. Unaambia bidada hakutaka mambo mengi bwana, akachukua sheria mkononi, akaamua kujimaliza mwenyewe. Du, noma sana unaambiwa. Baada ya pale bibi akalala bwana. Sasa ukawa usiku wa manane bibi akaamka tena. Yani safari alishtuka kinyama. Sasa sijui alikuwa anaota au kitu gani. Akahisi kuna mtu alikuwepo hapa, sema hajamuona. Sasa bibi mara usiku wa manane akaamka, akawa anafuatilia nyumba yake, akahisi kabisa kuna mtu anamchungulia. Nimesema wewe ni nani? Jitokeze, jitokeze wewe mwenyewe. Hehe, bibi anaongea peke yake ndani mule, lakini hakuna mtu anayemuona. Sasa sijui alikuwa anaota au ni kweli ameona kitu. Hii ni balaa. Sasa siku ya leo bwana, wakati mshikaji anarudi nyumbani, bibi akamwomba mshikaji amrudishe nyumbani bwana, kwani alikuwa anaogopa kinyama. Yaani bibi haelewi yani. Yaani kichwa kinamvuruga kinyama yani. Yaani mawazo kama yote yani. Muda wote ameshikilia simu tu, anaangalia zile kamera, labda atakamata mtu ambaye anamfuatilia nyumbani kwake. Mwamba akamtia moyo kwamba sijali, kwamba ipo siku watamkamata huyo mtu yani. Mwamba akampeleka bibi mpaka nyumbani kwake. Sasa baada ya kufika nyumbani, Jasmine akamwambia mshikaji kwamba amsubirie hapa, yeye aende akaoga, badilishe nguo na kisha aondoke wote yani. Mwamba akajibu kwamba okay, poa, haina shida, mimi nakusubiria hapa. Yaani bibi anaogopa kuishi peke yake humu ndani yani. Kwa hiyo msaada pekee aliobakia ni huyu mshikaji Nathan. Sasa mara baada ya muda kidogo, mwamba akasikia kelele kutoka chumbani kwa bibie. Ikabidi mwamba ainuke fasta kuelekea chumbani. Kabla hajaingia chumbani bwana, anakutana huyu jamaa mlangoni pale. Leo jamaa akafanikiwa kumkamata yule mtu ambaye alikuwa anafuatilia bibie. Ilikuwa ni kimbembe pale. We tulia, tulia nakwambia tulia. Basi baada ya muda bwana, jamaa akafanikiwa kumdhibiti mshikaji, wakawa wamemfunga pale. Jamani Nathan, situpige simu polisi. Haina haja ya kupiga simu polisi, huyu nitamkomesha huyu. Huyu lazima atasema tu nani kamtuma. Basi mwamba baada ya kipigo kikali bwana, ikabidi aseme ukweli kwamba ametumwa na Cole. Hey, bibi akashtuka, Cole mpenzi wangu amekutuma wewe mpuuzi nini? Akampiga kofi pale. Bibi akabidi amuulize, kwa hiyo amekutuma wewe ufanye mambo hayo kwa sababu gani? Yule jamaa akajibu kwamba jamaa alichunguza na akagundua kwamba unamchiti kupitia huyu mshikaji, na ndio maana alinituma nikuchunguze, na akaniambia kwamba nikifanikiwa kupata ushahidi kamili ni waue nyote wawili yani. Bibi alishangaa sana, unaambiwa hivi kweli nimekufanya hivi? Bibi hujua kuamini, ujue kwa haraka haraka, na kama hawezi kuamini chukueni simu yangu angalieni, mtakuta ushahidi wote ule jamaa. Mimi sina kosa lolote, mimi nilitumwa kazi tu. Da, bibi baada ya kushika ile simu ya kuamini aisee, kweli bwana akafanikiwa kuona ushahidi na kuamini kweli huyu jamaa alitumwa na Cole. Da, hili ilimuuma kinyama, kwani hakuamini mwanaume aliyempenda kutoka moyoni leo anakuja kumfanyia mambo haya. Da, hii kitu ilimuuma aisee. Sasa kesho yake Cole anarudi nyumbani, anashangaa kumuona huyu mwamba kuna demu wake hapa. Cole akashindwa kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Mwamba kila akiuliza swali watu mikausho tu, watu kimya. Ikabidi asogee. Mchizi akamzuia. Oya, vipi wewe, mbona sikuelewi? Una shida gani? Wewe si ndio ulikuja ile siku ukasema makosa ya nyumba au sio wewe? Umekuja kufanya nini hapa kwa mke wangu? Bibie kimya muda ule. Pale pale mafande wakaitwa bwana. Yaani unaambia kulikuwa hakuna maelezo tena, maana ushahidi uko kamili yani. Wajuba wakambeba mtuhumiwa wao na kuondoka naye. Noma sana unaambiwa. Sasa ni kweli kwamba mshikaji kweli alifanya kile kitendo au kuna kamkakati kanaendelea humu ndani? Tutajua mbeleni huko. Basi baada ya pale Nathan akamfuata bibie na akaanza kumshawishi kwamba ni bora akahamia nyumbani kwake, maana hii sehemu haina usalama tena. Bibie wala hakupinga wala nini, akamkubalia mshikaji na akamwahidi kwamba atahamia nyumbani kwake. Kwa hiyo bibie akaamua bora ahamie kwa mshikaji, kwani anaona mshikaji ndio mtu pekee ambaye anamjali sana. Basi bwana, baada ya pale bibie bwana akaa shahamia kwa mshikaji, unaambiwa ni bata tu yani. Bibie anaenjoy kinyama yani. Ile unaambiwa muda wote huo bado mchizi bado hajakubaliwa yani. Lakini unaambiwa mwamba alikuwa anajitoa sana kwa huyu bibie yani. Da, mwamba alikuwa anampenda sana huyu bidada. Unaambiwa mpaka jikoni mwamba ndo anaingia kupika yani. Yaani kwa kifupi bibie alikuwa anaenjoy sana kuwa na mshikaji yani. Da, mwamba anamlisha bibie pale yani. Haya mambo bibie hajawahi kuyapata, maana kipindi yupo na Cole muda wote yeye alikuwa anajali kazi tu. Yaani mwamba alikuwa ni mtu wa safari tu, hatulii nyumbani yani. Basi bwana bidada leo akamwahidi mshikaji kwamba kuanzia leo yeye ndo mwanaume wa maisha yake na amemkabidhi moyo wake rasmi yani. Da, mwamba hakuamini aisee yani. Unaambia pale pale mshikaji kasahau kwamba anatakiwa aende kazini. Mwamba akataka michezo ya masebene, Akataka mikunjo bwana. Bibi akamwambia hapana bwana, masebene baadaye. Hebu nenda kazini, ukirudi baadaye nitakupa. Wewe nenda, mimi nitakupa, usijali baadaye. Mchizi kila akiangalia nyama anapagawa tu. Basi bwana mchizi ikabidi aondoke. Sasa baadaye baada ya mchizi kuondoka, ikabidi Jasmine aende chumbani kwa Nathan kwenda kufanya usafi. Si unajua tena leo shughuli. Bibi akashika mtu pale akaunusa kidogo. Ah, jamani, bebe unanukia vizuri wewe. Unaambiwa leo litakufa jitu aisee. Sasa bibie bwana akaona drawer fulani akaifungua, akakuta kuna simu. Sasa bibie baada ya kukagua ile simu bwana, ndo anakuja kushangaa kuna video ambazo kumbe bwana mshikaji ndo alikuwa anamfuatilia kipindi chote kile bwana. Leo ndo kweli unakuja julikana kwamba kumbe bwana Nathan ndo alikuwa anamfuatilia bibie. Baada ya pale akachukua ile simu na ushahidi ule akaondoka. Du. Sasa baadaye mwamba anarudi nyumbani bwana, anashangaa bibie hayupo. Ile anaingia chumbani anakuta drawer yake imefunguliwa. Alafu cha ajabu zaidi ile simu na kitabu hakipo. Du, bwana. Pale pale mwamba akajua kabisa mambo yashaharibika hapa. Basi baada ya pale mwamba akaelekea moja kwa moja mpaka kwa Jasmine. Unaambia bibi alivyomuona mshikaji akashtuka kinyama yani. Lakini mchizi taratibu akaongea. Asubuhi uliniahidi kwamba nikirudi nyumbani jioni kuna kitu utanipa. Sasa mbona umekimbia nyumbani? Shida ni nini? Yaani kwa taarifa yako ninajua kila kitu yani. Yaani kumbe wewe ndio siku zote ulikuwa unanifuatilia, unaniangalia ninachokifanya. Kumbe mwanaume ni mbaya sana. Yaani wewe ni shetani. Na kwa taarifa yako askari wako njiani kuja, nimeshapigia simu. Da, jamaa akaona sio kweli yani. Pale pale akaanza kufosi mikunjo bwana. Huyu jamaa na balaa. Basi bibi akampiga kitu kichwani mwamba akadondoka pale. Muda ule ule bwana mafande wakaingia wakamchukua mshikaji bwana pale. Mchizi akawa yuko chini ya ulinzi. Basi bibi baada ya pale akawa analia na kujilaumu sana moyoni kwa yale aliyomfanyia mpenzi wake Cole. Anajutia nafsi yake maana alimkosea sana. Alimwamini mtu ambaye hakumjua vizuri yani. Rafiki yake akamwambia kwamba sijali ataisha tu, kwani anaamini kwamba Cole ni mtu mzuri na atakuja kumuelewa tu. Si. Baada ya muda bibi anakuja kushangaa Cole huyu hapa amekuja bwana. Wote walishangaa isee. Bibi pale pale akaanza kumwomba msamaha mshikaji yani. Lakini jamaa akamwambia kwamba yeye ndo anahitaji msamaha kwani bibi hana makosa, jamaa ndo mwenye makosa kwa sababu yeye ni mpenzi wake. Alitakiwa amlinde muda wote ule. Ila mwamba alikuwa busy na kazi, yani mchizi alikuwa anajali kazi sana kushinda hata mpenzi wake. Basi bwana kwa upendo mkubwa sana akamkumbatia bibie pale na akaahidi kwamba kuanzia leo atamlinda na hatomwacha tena awe peke yake, kwani anampenda sana huyo mwanamke. Baada ya pale mwamba akapiga goti na kutoa pete ya uchumba. Ah, bibie hakuamini aisee. Okay, mpaka kufikia hapa ndo mwisho wa picha yetu hii nzuri. Nadhani utakuwa umejifunza kitu hapo. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini. Uniambie, je, umeionaje hii picha na umejifunza nini? Mimi naitwa King Rano MC Seba na ndio storyteller wako, na hii ni Bongo Movie Recap. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia halisi wa familia hii ya Recap. Asante kwa kuangalia.